Mbunge wa Mbeya Mjini ambaye pia ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amekabidhi mabati na madawati kwa shule ya Dr. Tulia Sekondari ya Itende na Itagano Sekondari, msaada aliyopokea kutoka benki ya NMB. Akikabidhi misaada hiyo kwa shule hizo, Dr. Tulia Ackson anaeleza miradi mingine inayotekelezwa jimboni kwake.
Sasa siku ya leo, wakati ule tulikuja na wadau wa elimu ambao tulizungumza hapa mbele yenu, tukapita nao wakaangalia madarasa. Siku ile kwa sababu hatukuja wote, tulitoa hapa salamu za kwenu wananchi na za wengine, ili waandishi wa habari wakazifikishe kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namna alivyoona juhudi zetu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alivyoziona juhudi zetu Wanaitende, akatuletea hapa milioni 470. Na sasa nichukue fursa hii kuwashukuru sana Wanaitende wenzangu kwa kazi nzuri ya usimamizi wa majengo haya. Hebu jipongezeni kwa makofi kwanza. Kwa sababu kuna sehemu pesa zinaweza kwenda alafu watu unawaambia jamani, hivi si ilikuwa yajengwe madarasa 8 hapa, huyu anapita huku, huyu anapita huku. Lakini Wanaitende mmehakikisha hapa hutoki mchanga, haitoki tofali, haitoki mbao, wala hayatoki hata maji. Mmehakikisha madarasa yanajengwa kwa idadi inayotakiwa, mmehakikisha maabara zinajengwa kwa idadi inayotakiwa, na sasa mnaendelea kukamilisha. Ninawapongeza sana Wanaitende wenzangu, hongereni sana. Sasa wakati tukiendelea kutafuta hao wadau, na ninyi hapa nimetoka kusema kuhusu Mheshimiwa Rais mchango wake alioleta milioni 470, lakini atatuletea zingine milioni 130 ili zikamilike 600, tupate na nyumba za walimu hapa. Sasa ndugu zangu, hata sisi Wanaitende hatukai tu tukisubiri sasa Mheshimiwa Rais atuletee, tunaendelea na juhudi. Wakati ule nilipokuja na wale wadau wa elimu hapa, niliwaomba Wanaitende wenzangu kwamba tuanze sasa kujenga mabweni kwa ajili ya watoto wetu, kwa sababu tunataka shule hii iwe ni shule ya mfano. Sasa mnakumbuka tulipoanza kujenga yale madarasa, sisi tulileta mabati, madarasa mlijenga ninyi. Sasa yale mabweni tunayokusudia kujenga, nikaona hawa Wanaitende wanaweza kusema nilikuwa nasema masiara ile siku, nimetanguliza mabati ili tufanye haraka kujenga mabweni ya watoto wetu hapa tuweze kuwezeka. Kwa hiyo leo nimekuja tena na mdau mwingine, hebu sema connection. Leo nimekuja na mdau mwingine ametupa mabati 200. Thamani ya hayo mabati ni milioni 9,500,000. Lakini leo yameletwa mabati, ila mabati haya yanaambatana na madawati 100. Madawati 100 ni madawati yale ya shule za sekondari. Kwa hivyo thamani yake ni milioni 10 kwa hayo madawati. Kwa hiyo jamani, asimame mdau wetu hapa, wapungie mkono angalau kwa uwakilishi. Na mdau wetu aliyetuunga mkono kwenye mabati 200, lakini pia madawati 100 ambayo yataletwa hapa kwenye shule yetu ya sekondari, na leo tutakabidhi haya mabati ni NMB. Kwa hiyo tunawashukuru sana NMB kwa kuitika wito wetu wa kutaka kujenga mabweni hapa. Tutaanza na bweni la watoto wa kike, alafu tutajenga bweni la watoto wa kiume. Shule yetu tunataka iwe shule ya mfano, na hatutaki Wanaitende tujifungie yale mambo ya kusema kata ya pembezoni. Sisi tuko Mbeya Jiji, na Mbeya Jiji na mbunge, na mbunge anaitwa Tulia, mama wa connection. Hakuna jimbo hapa, hakuna kata hapa mjini itakuwa kata ya pembezoni. Kata zote tutakuwa tunameremeta, au vipi?
Aidha, mstahiki meya wa jiji la Mbeya Dul Isa Mohamed amepata fursa ya kutoa neno.
Nikushukuru sana Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Dr. Tulia Ackson kwa mambo ambayo umekuwa unaifanyia halmashauri ya jiji la Mbeya. Mimi nitaongelea kama jimbo lako la Mbeya, nitaliongelea kwa jimbo zima mambo ambayo umekuwa unayafanya. Dr. Tulia, umekuwa ni mtu ambaye mbunge wa kipekee katika Tanzania kwa sababu umekuwa unajitoa, unatafuta namna gani uweze kuwafikia watu wako, namna gani uweze kuwaletea maendeleo watu wako. Leo umekuwa ni mfano wa kuigwa. Huwa nasema kila mara, fedha zako za jimbo hazijapotea, tumeziweka mahali ambazo zinaonekana.
Mwaka wa kwanza tumejenga kidato cha 5 na 6 pale Iduda, lakini fedha za mwaka huu wa pili tumejenga mabweni ya kukaa wanafunzi pale katika shule ya Samora Machel. Hii inaonyesha jinsi gani fedha za jimbo zinatumika na kile ambacho kinafanyika kinaonekana. Nikupongeze sana Mheshimiwa Mbunge kwa wazo hili ambalo lilikuwa ni wazo zuri, kwa sababu leo tukiuliza wabunge wa nyuma ambao walikuwepo walipata fedha za jimbo waliwekeza mahala gani, hatupaoni. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Ili wale wabunge waliopita katika fedha za jimbo kuna kitu gani wamefanya, mnakielewa? Lakini Dr. Tulia mwaka wa kwanza fedha za jimbo tumejenga kidato cha 5 na cha 6 Iduda. Za mwaka wa pili tunajenga mabweni ya kulala watoto pale hoteli ya Samora. Kwa hiyo ndani ya miaka mitano katika fedha za jimbo tulikuwa tumefaidi mambo mangapi? Mambo matano. Huyo ndio Dr. Tulia. Tumpigie makofi sana. Lakini pamoja na hayo, nyinyi Wanaitende mnaona kama Dr. Tulia anawafanyia nyinyi pekee yenu, anawapenda sana. Lakini Dr. Tulia haya anayeyafanya Itende anayafanya katika jimbo lake zima la Mbeya. Anapambana sio kwa Itende, Itende ni mojawapo. Haya mnayefanyiwa nyinyi wa Itende anayafanya katika jiji zima la Mbeya, kuona kwamba kile ambacho alikiahidi kwa wananchi anakitekeleza. Tayari sasa hivi daraja la Tembela Mwasanga linajengwa kwa bilioni 1 na milioni 300. Fedha ambazo dokta amepambana, alitoa ahadi, hakulala usiku na mchana, hatimaye rais akatoa fedha na kazi inaendelea. Lakini kapambana katika maeneo mengi kuhusu masuala ya elimu, kapambana kuhusu vituo vya afya. Leo Mbeya tumekuwa na vituo vya afya zaidi ya vitatu. Tuna kituo cha afya Iyela tumeshakijenga kimeisha. Tuna kituo cha afya Itagano cha fedha za tozo ambazo mheshimiwa alipeleka mapendekezo na akaja hela zikaja. Tuna kituo cha afya cha Ilemi ambacho mheshimiwa alikifungua, tunakijenga kwa mapato ya ndani. Zahanati ziko za kumwaga. Sasa jamani, Dr. Tulia tumpe nini?
Aidha, kaimu mkurugenzi wa jiji la Mbeya Trifonia Kisiga ameipongeza serikali hususan Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna anatoa pesa za miradi mbalimbali jijini Mbeya.
Nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha hizi za ujenzi wa shule hii, shule ya sekondari ambayo tumeiita Dr. Tulia Ackson. Tulipokea shilingi milioni 470 ambazo zilikuwa mahususi kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 8, maabara ya fizikia, kemia pamoja na biolojia, jengo la utawala, jengo la ICT pamoja na ujenzi wa vyoo matundu 20, matundu 10 kwa ajili ya wanawake na matundu 10 kwa ajili ya wavulana. Nichukue nafasi hii pia kumshukuru sana sana mbunge wetu Dr. Tulia Ackson ambaye pia alitusaidia sana kuweza kupatikana kwa fedha hizi ambazo zimekuja kuleta mabadiliko makubwa sana kwenye halmashauri yetu ya jiji la Mbeya. Shule hii imejengwa katika kata hii ya Itende mahususi kabisa kwa ajili ya kutatua changamoto ya shule katika kata hii, lakini pia kuwaondolea adha wanafunzi wa kata hii ya Itende ambao walikuwa wanaenda kupata elimu yao katika kata za jirani, walikuwa wanatembea mwendo mrefu, hivyo kuwafanya wakati mwingine kupata vishawishi wanapotembea muda mrefu kwenda kwenye hizo shule. Tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa kweli, Wanaitende tunasema ametutendea haki sana.
Kwa majina naitwa Julius Malongo Mindagalalile Mbenya, Mheshimiwa diwani wa kata ya Itende. Mradi huu tumeanza mwaka huu, lakini harakati zilianza mwaka jana mwezi wa pili. Kuanza rasmi kwa maana ya majengo kuanza kuyasimamisha tumeanza mwaka jana mwezi wa sita mpaka sasa haya madarasa 6 na ofisi moja ya walimu ambayo inatumika. Hiyo ni nguvu ya wananchi pamoja na mheshimiwa mbunge, lakini pia kama mwenyekiti wa ODC ambao ni mimi mnayenisikiliza, nami pia na kata yangu tuna mchango wetu ambao uko hapo na nguvu ya wananchi imejidhihirisha, lakini mbunge vile vile katika majengo hayo naye ana nguvu yake, kwa maana ya kwamba tumeshirikiana naye kuomba bati 327 za kuwezeka hayo madarasa kama mnavyoona yameshaezekwa, lakini pia aliweza kutuwezesha simenti mifuko 150 nayo pia akishirikiana na nguvu ya wananchi. Lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano akishirikiana na mbunge wetu Dr. Tulia Ackson Mwansasu ambaye kwa sasa ni spika wa Jamhuri ya Muungano. Tunamshukuru Mungu katika hili na Chama cha Mapinduzi kumwamini kwamba anaweza kapeperusha bendera hii. Naye pia wakishirikiana na rais kwa maana ya serikali sasa wameweza kutupatia milioni 470 ambazo zimesimamisha haya majengo pamoja na vyoo mnavyoviona. Lakini pia nguvu ya wananchi haikuishia hapo. Lile jengo la pembeni kule bado sisi kama kata tukishirikiana na halmashauri ya jiji la Mbeya tuliweza kutoa tofali karibu 6,000 ambazo zimeweza kusimamisha lile jengo, kwa maana ya kwamba zile bati sasa ni sehemu ya mchango wa nguvu ya serikali. Kwa maana ya hizo fedha milioni 470 upande wa bati zimetumika. Lakini haya madarasa mengine yote mkiondoa haya wananchi, kwa kweli ni nguvu ya serikali kwa maana ya rais wetu Samia Suluhu wakishirikiana na mbunge wetu kuhakikisha halmashauri ya jiji la Mbeya yenyewe imeshiriki kusimamia kwa maana ya kutoa mafundi. Lakini mpaka hivi ninavyozungumza bado ujenzi huu unaendelea, na leo hii ameweza kutuletea bati zingine. Lakini anapotuletea hizi bati zingine, tayari nguvu kazi ya wananchi tumesha chimba mashimo makubwa kwa ajili ya kukusanya taka chafu. Kwa maana ya uchafu baada ya vyoo kutumika, basi kutakuwa na vyombo ambavyo kutakuwa na mifereji ambayo inafyonza, yani kwa maana ya mabomba yatakuwa na yanafyonza huo uchafu kwenda kwenye hayo mashimo makubwa mawili. Hiyo ni nguvu ya wananchi mpaka sasa hapa tulipofikia. Lakini maji tumepata wapi? Tumetumia vyanzo vya asili, kwa maana ya maji yanatoka kwenye baadhi ya vikorongo ambavyo vimejitokeza katika kata yetu. Tumetengeneza mabomba, tumepachika kule, kwa hiyo yale maji yanafyonzwa yakiletwa huku kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya ujenzi huu hapa. Kwa nini tulifanya haya? Tulifanya haya ili kuiepusha gharama serikali, kwamba inawezekana tukawa tukaingizia bili kubwa, alafu mwisho wa siku mradi unaisha, serikali ikawa inadaiwa na mamlaka ya maji. Kwa mpaka hivi ninavyosema, mpaka huu mradi ulipofikia, hakuna maji ya serikali yaliyotumika zaidi ya maji ya asili ambayo nayo ni sehemu ya maji ya serikali tunaweza kusema, isipokuwa sasa hatujatumia gharama yoyote. Gharama ni haya mabomba ambayo tumeyaunganisha.